Mtazamaji wa Sports Center, nimepiga hatua leo kumtafuta Peter Passion, mchambuzi kuhusiana na swala zima. Tumeona asubuhi ya leo hii Dar es Salaam Young African walikuwa na jambo lao pale mitaa ya Twiga na Jangwani, na kubwa zaidi ni kupata mwaliko katika nchi ya Malawi kuelekea katika sherehe za uhuru wa nchi hiyo Julai 6, na wao wamepata mwaliko wa kwenda kucheza mchezo huko. Mchambuzi hapa Peter Passion atatuambia, lakini pia tutatazama zaidi kuhusiana na masuala mazima ya usajili Dar es Salaam Young African, lakini pia wekundu wa Msimbazi Simba wamehusishwa kwamba wameshamalizana na Maron, lakini pia kuna moja ya mchezaji kutoka timu ya FC Berkane anahusishwa pia kwamba ameshajiunga na timu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Tutaangalia wachezaji hao endapo watajiunga na wekundu wa Msimbazi Simba, nini ambacho hasa watakipata Simba kuelekea msimu unaokuja wa ligi kuu soka Tanzania bara ya NBC, lakini pia michuano mikubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Bila kusahau inafahamika zaidi kwamba Jonas Gerard Mkude Nungunungu inasemekana kwamba amesaini kandarasi ya mwaka mmoja kuitumikia timu ya wananchi Dar es Salaam Young African Kuala Lumpur Malaysia. Yote hayo ndio alonifanya mimi kupiga hatua mguu mosi mguu pili mpaka nyumbani kwa mchambuzi Peter Passion kuweza kuzungumza naye kwa uwanda mpana zaidi. Ndugu yangu, uko vizuri?
Ya, niko vizuri. Niko poa kabisa, sijui wewe. Karibu.
Mimi namshukuru Mungu niko vizuri zaidi na nimeona uwepesi zaidi wa kufika. Unajua raha ya watu nyinyi ambao mnazungumza sana kwenye media inakuwa rahisi kufika nyumbani. Na kitu ambacho kimenileta kimenifanya nije hapa kuzungumza na wewe ni kuhusiana na swala zima. Tumeona Dar es Salaam Young African wamepata mwaliko. Unadhani huu mwaliko unamaanisha nini kwa uongozi wa klabu ya Dar es Salaam Young African? Tumeona afisa habari wa Yanga akitamba kwamba hii ndio inamaanisha ukubwa wenyewe, kwani klabu zingine hawakuziona kuzipa mwaliko. Sherehe ya uhuru inafahamika ni sherehe kubwa sana pale nchini Malawi na mataifa mengine.
Yeah, ukitaja Dar es Salaam Young Africa unataja timu ambayo imeanza mwaka 1935, lakini hapo ikiwa ni registered rasmi kabisa kama Dar es Salaam Young Africa, lakini haikuanza hapo, ilianza nyuma zaidi ya miaka 1928 kwenda mpaka 30 mpaka 32, lakini registered ilikuwa ni 1935. Na ukitaja miaka hiyo ni miaka ya zamani kabla hata mataifa mengi Tanzania, Afrika hajapata uhuru. Kwa hiyo ukitaja timu ya Young Africa ni moja kati ya timu ambazo zilisaidia baadhi ya timu, baadhi ya mataifa mengine kupata uhuru. Kwa hiyo kupata mwaliko kwenye taifa la Malawi si swala la kushtua sana, kwa sababu wamewahi kufanya pia hivyo. Ni sehemu ya kutengeneza furaha, na Young Africa ni timu ambayo ukitazama imekuwa na wakati mzuri katika msimu uliopita na msimu pia misimu miwili ya hivi karibuni umekuwa na kiwango bora sana. Kwa hiyo ile fan base ambayo wameionyesha kwenye zile paredi za kombe la ligi kuu pamoja na Azam Sports Federation Cup zimevutia watu wengi. Yaani ile ilienda viral kwa mataifa mengi zaidi. Kwa hiyo kila mmoja alitazama ukubwa wa Young Africa. Kwa hiyo kutoa mwaliko au kuwapa mwaliko Young Africa kwenye tukio kubwa la uhuru kama hivi, maana yake ni wameona kuna uwezo wa kufanya siku ya uhuru kufurahia, kwa sababu siku ya uhuru ni siku ambayo watu wanakumbuka ile moment, the way ambavyo wanapata uhuru kwenye taifa, maana inakuwa ni zaidi ya sikukuu. Na kama sikosei itakuwa ni uhuru wa 59 sasa wa taifa la Malawi. Tangu akina Kamuzu Banda wakihusika hivyo. Na ukiwatazama marais waliopita huko akina Kamuzu Banda walikuwa wanahusika zaidi kwenye mpira. Na hata katika jiji la Lilongwe Malawi, ni jiji ambalo ukitafuta sana watu ambao wanazungumza lugha kubwa ni wanazungumza Kichewe. Sasa Kichewe wanazungumza ni asilimia kubwa, lakini pia wengi wanazungumza lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo wana lugha yao mama, lakini wana lugha ambayo ni lugha ya mawasiliano ambayo ni Kiingereza. Kwa kila mmoja anaweza kuzungumza Kiingereza. That's why tuna wachezaji hapa wa Tanzania tunaona wanazungumza Kiingereza. Mfano Peter Banda anacheza Simba Sports, lakini pia alikuwepo Duncan Nyoni, namkumbuka, alikuwa mchezaji wa zamani wa Simba, lakini wakampa mkono wa kwaheri. Ni Malawi pia alikuwepo hapa. Kwa hiyo ni baadhi ya tu ya nyota ambao wako Tanzania wamepita na wakafanya vizuri pia. Sasa hiyo ni moja. Kwa nini Yanga wamepewa mwaliko? Ni kwa sababu ya kile ambacho wao wamekionyesha katika misimu miwili na fan base kubwa ambayo wako nayo. Lakini pia vile vile hawezi tu kuja bila Kufanya scouting, si ndio? Maana ni kwamba wamegundua kwamba huenda Malawi kuna mashabiki wengi wa klabu ya Yanga kuliko klabu nyingine yote. Na katika piki Tanzania sasa hivi Yanga wako kwenye piki, kutampa mwaliko timu labda ya Singida Big Stars, hata kama imefanya vizuri ndio msimu wake wa kwanza, haina fan base hiyo. Utampa Azam, haiwezekani. Utampa Simba, hajafanya vizuri misimu miwili hii. Kwa hiyo mwenye advantage ya kufanya hivyo ni Young Africa, na nimeona watapewa ndege, kwa maana yake watatoka hapa moja kwa moja kwa flight mpaka Malawi, na hii inakuwa sasa ni rekodi kwa Yanga, mara tatu msimu huu wanapewa ndege. Mama aliwapa ndege kwenda Algeria, unakumbuka alitoa ndege ambayo ilikuwa ni kubwa kuliko kuchukua watu zaidi ya 260 waliondoka. Lakini pia walipewa ndege kwenda Mbeya, unakumbuka, baada ya chakula cha Ikulu. Mama mwenyewe tena akasema bana, kwa sababu nimewaalika tule pamoja chakula ubwabwa usiku, twende, ndege itakuwepo. Walienda pia kwenda huko, lakini pia Malawi wanatoa ndege kwenda kwa Young Africa. Kwa ni mara tatu. Sasa hii haiji tu kama ufanyi vizuri. Kwa Yanga wamefanya vizuri, that's why ndio maana wanakuwa katika viwango hivi vizuri ambavyo sasa hivi wako navyo.
Naam, ni moja ya sababu ambazo Peter Passion amezizungumza hapa kuhusiana na Dar es Salaam Young African kupata mwaliko kwenda pale nchini Malawi katika sherehe za uhuru wa nchi hiyo, kutimiza miaka kama sikosea 59 hivi ya uhuru. Lakini pia mgeni mwingine ambaye atakuwepo katika sherehe hizo ni Daktari Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan. Kwa hiyo unaweza ukaona mama atakuwa na vijana wake pale katika mchezo huo ambapo Dar es Salaam Young African watacheza mchezo na moja ya timu ya pale nchini Malawi. Itakuwa ni timu gani? Tutaendelea kufahamisha zaidi, au washabainisha timu ambayo wanakwenda kucheza nao au wanacheza kucheza na Combine ya Malawi?
Mimi nafikiri watataja sababu pale kuna timu kubwa, kuna timu zingine zipo kubwa, kuna Nyasa Big Bullet iko pale, kuna Red Arrows iko pale. Kwa hiyo ni timu ambazo ni kubwa. Sasa tujajua watatumia timu gani.